Inapatikana katika katiba ya chama chetu toleo la 2016 ukurasa wa 157 mpaka ukurasa wa 160. Kwa hiyo watu wasome kanuni. Ni aibu tuna viongozi wanadhalilisha viongozi wenzao kwenye mitandao na wanajiita viongozi na wamelala na katiba. Hawazisomi katiba. Someni katiba. Kanuni za uchaguzi ambazo zinasimamia maadili na nidhamu ya chama zipo katika ukurasa wa 157 mpaka ukurasa wa 160 wa katiba yetu. Kanuni hizi zinazuia wagombea kutoa tuhuma ambazo hawana ushahidi nazo. Zinazuia wapambe na wagombea kutumia lugha chafu ama lugha za kuudhi, pamoja na kufanya kampeni za kuchafua wagombea wengine, character assassination. Pili, ninashauri viongozi na wanachama wanaotoa na wanaoendesha kampeni chafu wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu na mwongozo. Hata uchaguzi tunaoendea una mwongozo na una kanuni zake, na kanuni hizo pamoja na mambo mengine zimeeleza adhabu ambayo inafaa kuchukuliwa kwa aina ya watu chafu dhidi ya wengine. Kwa hiyo nashauri hatua za kinidhamu zichukuliwe. Na tumeona wenzetu wa kanda ya Serengeti wamechukua hatua kwa mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga ambaye anadaiwa kwamba amekuwa akitumia lugha chafu na kuendesha kampeni zinazoharibu haiba ya wengine, kufanya character assassination. Lakini kampeni za namna hiyo hazikuwa kwa mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga peke yake. Tumezishuhudia kwa wanachama wengine na viongozi wengine. Kwa hiyo nashauri hatua zaidi zichukuliwe kwa wote ambao wamehusika. Na bahati nzuri mambo mengi yanayozungumzwa ya kuchafua wengine na wagombea yapo katika mtandao. Na wazungu wanasema internet never forget. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuwapata na kuwachukulia hatua kwa sababu ushahidi wao umetunzwa kimtandao. Tatu, na washauri wagombea na wapambe wao wakumbushwe na wajikumbushe ya kwamba huu ni uchaguzi ndani ya chama na sio vita. Ni uchaguzi tu. Kwa hiyo wafanye kampeni za kistaarabu. Naamini kwamba wanaweza kushinda bila kuchafua wengine. Wanaweza kushinda na kushindana bila kulazimika kuchafuana. Nne, ninashauri chaguzi za ndani ya chama zifanyike baada ya uchaguzi mkuu, ili twende kwenye uchaguzi mkuu tukiwa wamoja, na ikiwa kuna majeraha yatatokea kwenye chaguzi za ndani, tupate muda wa kutosha wa kufanya post election mediation na kutibu majeraha hayo kabla ya kuendea uchaguzi mwingine. Na hii ni ambayo nimetoka kurudia, narudia kusema ambayo nimezungumza juzi, kuzungumza muda mfupi uliopita, ya kwamba kama uchaguzi utafanyika, uchaguzi wa ndani ya chama utafanyika baada ya uchaguzi mkuu, maana yake ni kwamba kwanza tutaondoa room ya watu kukimbia na kufikiri wanaweza kuhama vyama kwa sababu hawajatendewa haki. Lakini pili, tutakuwa na nafasi ya kutosha ya kufanya post election mediation kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu mwingine. Lakini kufanya uchaguzi wa chama muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu ni kutengeneza mazingira ya kuwatorosha askari wako wale watakaodhani hawajatendewa haki. Lakini pili, muda ni mfupi wa kufanya reconciliation na kutibu majeraha. Ni askari ambaye hajafikiri sawasawa ndiye anayeweza kutumia nguvu zake kugombana na mkewe siku moja kabla ya vita. Kwa hiyo ni lazima tujipime vizuri, tu reserve nguvu zetu. Uchaguzi mkuu ujao una maana kubwa sana kwetu na kwa wananchi kuliko hiki kinachofanyika cha kudhalilishana na kukoseana adabu kwa sasa. Tano, ninashauri kuwe na post election mediation kwa ajili ya kutibu majeraha yatokanayo na uchaguzi, the collateral damage of election. Na hapa ni mambo mawili. Jambo la kwanza, uongozi mpya utakaochaguliwa Whether utaongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe, whether utaongozwa na Mheshimiwa Lissu, whether utaongozwa na Bwana Odero C. Oderos, yeyote atakayechaguliwa na kupewa ridhaa na wanachama wa Chadema ahakikishe ameunda kamati maalum ambayo itasaidia kufanya post election mediation na kutibu majeraha yaliyotokana na kampeni hizi ambazo nyingine hazina afya zinazoendelea. Na hapa tunaweza kuwashirikisha viongozi wa dini ama wazee wa ndani ya chama. Mwisho, baada ya uchaguzi, nashauri kwamba wagombea kwa sababu kumekuwa na mpasuko mkubwa, na huu mpasuko umeleta mtanziko kwa wafuasi. Wafuasi wameamua kufikiri kwamba baadhi ya wagombea ni wakubwa kuliko taasisi, pamoja na kwamba tunawakumbusha ya kwamba taasisi ni kubwa kuliko mtu yeyote, kwamba wagombea ambao tunafikiri leo wanaweza kukipasua hiki chama ni matunda ya hii taasisi. Kwa pamoja na kwamba tunawaheshimu na tunatamani waendelee kuwa pamoja, lakini lazima tukumbuke kwamba maslahi ya taasisi kwanza kabla ya maslahi ya mtu. Hivyo basi tunashauri kwamba baada ya uchaguzi kumalizika, wagombea wote washikane mikono na wakubali kumaliza tofauti zao, na watuonyeshe sisi wanachama kwamba tofauti zao zilikuwa ni kwenye kupambana, ni mitizamo ya namna ya kuendesha hiki chama na sio tofauti za kibinafsi. Wakifanya hivyo watakuwa wametusaidia kupunguza mpasuko unaweza kutokea baada ya uchaguzi. Lakini pili, watuhakikishie kwamba pamoja na changamoto hizi ambazo zinaweza kuwa zimejitokeza kuelekea kwenye uchaguzi, hakuna kati yao atakayehama chama. Na lengo la kutokuhama chama ni ili tusiwavunje moyo mamilioni ya Watanzania wanaotuamini. Tukianza kudiversify Watanzania, maana yake ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa dhaifu. Kwa hiyo pamoja na wagombea kushikana mikono kumaliza tofauti zao, lakini watu wahakikishie baada ya uchaguzi kwamba hakuna kati yao atakayehama chama. Na hii ni kuzuia kuwavunja moyo mamilioni ya Watanzania wanaotuamini kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Asanteni kwa kunisikiliza. Maswali kama yapo. Matatu Bwana Marwa, ama mangapi? Manne. Haya. Nilikwambia nasafiri kidogo. Haya.
Nitaanza mimi, haya matatu ni ya kwangu mimi, sio kwamba ni ya watu wote. Wapi? Mimi nasimama hapa. Umesema swali la kwanza, umesema wagombea wanafanya kampeni ambazo zinakiachia chama majeraha kwa sababu ya kutuhumiana, kurushiana lugha chafu na kasoro. Swali langu mimi kwako Malisa, chama kinaathirika vipi kama mgombea A ataeleza madhaifu ya mgombea B ambayo anadhani mgombea B anayo, ili wanachama na wapiga kura waweze kuyapima na kuweza kutoa uamuzi? Maana ninachokiona hapa wewe ni kama vile hutaki wagombea waelezane, wachambuane, yani mgombea aeleze madhaifu ya mwenzake. Mgombea akieleza madhaifu ya mwenzake, kwa mfano ukisema mlopokaji huyu Mugabe, unaona kama ni chama kinasemwa. Kwa nini wagombea wasisemwe madhaifu na sense zao? Wewe unataka wagombea wasisemwe ili mradi tu kuonekane kinalindwa chama. Swali la pili, umesema wagombea wakumbushwe kanuni za chama. Hapa mimi naliona tatizo kubwa kuliko unavyoliona wewe, kwa sababu wagombea wote hawa wanaogombea ni viongozi waandamizi wa chama kwa level ya kamati kuu. Kwa mfano, Mheshimiwa Mbowe ni mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama, Watu hawa wanafahamu kanuni na taratibu za chama. Kama unasema wameamua kuzikiuka wao na wafuasi wao katika kiwango ambacho hata wewe umeona ni shida, umekuja kulalamika hapa, chama kinashindwa nini kuchukua hatua dhidi ya hawa wagombea ambao wewe mwenyewe unakiri wamekiuka kanuni na maadili? Tukisema hapa individual hawa ni wakubwa kuliko chama, tunakuwa tunakosea wapi wakati wanafanya mambo ambayo wewe mwenyewe unasema ni kinyume na katiba, lakini hakuna hatua zozote ambazo wamechukuliwa, na sasa hivi tuna siku 8 tuingie 9 siku 10 tuingie kwenye uchaguzi. Swali la tatu, tumesikia sera za wagombea wa nafasi ya mwenyekiti kwa muda mrefu sana. Kuna mmoja amesema atakuwa anahitaji term limit, secretariat ifumuliwe, uwazi kwenye mapato ya chama, matumizi ya chama. Mwingine amesema, Freeman amesema kuna kazi alikuwa ameianza bado hajaiccomplish. Wewe kama mchambuzi wa siasa na mwanachama wa Chadema, hizi sera kati ya hawa watu wote wawili, sera zao hizi na manifesto yao hii, wewe unadhani nani ambaye ameeleza sera zake vizuri kiasi kwamba akichaguliwa ataleta mabadiliko au ataongeza msukumo kwenye chama? Swali la mwisho, rushwa. Tokea chaguzi zinaanza za mikoa, za kanda, za majimbo, chama hiki kilikuwa na mazongezonge mengi sana kwenye matumizi ya fedha kwenye nyakati za uchaguzi. Na mpaka sasa wakati mnafanya uchaguzi wa ngazi ya taifa, rushwa imekuwa ni ajenda ambayo inapigiwa kelele na wagombea na wanachama na wapiga kura. Wewe kama mwanachama mwandamizi wa chama hiki, hili swala la Chadema hata kutuhumiwa tu kwamba uchaguzi wao unaambatana na rushwa, unakiweka wapi chama hiki katika kuwa mbadala na Chama cha Mapinduzi? Kuna mwingine
Asante ndugu Malisa. Mimi naitwa Mr. Tunu Bashamela kutoka gazeti la Tanzania Yetu. Mimi naomba kusikia kutoka kwako kwamba tumeona viongozi wametambiana mambo mengi na tuhuma zimekuwepo nyingi. Asilimia zaidi ya 50 tuhuma zile ni kweli kati ya mgombea A au mgombea B. Utatuhakikishia vipi au wito wako ni upi kwa wagombea hao ikitokea mgombea aliyekabiliwa na tuhuma nyingi, matumizi mabaya ya pesa, kutokuwepo na uwazi na vitu kama hivyo, kama ikitokea ameshinda, tutaendelea kuona tuhuma hizo hizo au mambo yale yale au kuna kipya kitabadilika? Unadhani kama kitabadilika, unadhani ni nini kitaenda kusababisha ibadilike isiwe kama mwanzo? Asante.
Kuna mwenye swali? Tuzo. Basi tuendelee.
Anaogopa kuingilia maslahi ya chama. Haya, nashukuru. Ndugu yangu John umeuliza mengi. Maswali yakijibiwa vizuri yanaweza yakaandika thesis ya masters. Kuhusu character assassination, umezungumza kuhusu udhaifu na uimara wa wagombea. Wagombea, akitokea mgombea au upande mmoja ukawa unaelezea madhaifu ya mgombea A ili kupata influence, kuweza kushawishi mgombea wao B akubalike, au watu wa B wakaelezea madhaifu ya A ili wakwao wakubalike, kuna tatizo gani? Yeah. Mimi nikujibu, hakuna tatizo, isipokuwa kuna tofauti kati ya madhaifu na kushambulia haiba. Yani there is a difference between weaknesses and character assassination. Mimi nazungumza character assassination, na nilichokikemea ni character assassination, yani kumshambulia mtu in person. Leo hii mimi na ndugu yangu Shao tunagombea katika nafasi fulani, Lakini kwa sababu ya mitazamo tofauti, badala mimi nieleze madhaifu ya Shao ya kiuongozi, mimi naanza kushambulia Shao na mke wake na biashara zake. Hapana, hiyo haipaswi kuwa hivyo katika uongozi. Kwa hiyo mimi niseme kueleza madhaifu ya kiuongozi yanayotokana na nafasi yako ya kiuongozi sio kosa, ila kushambulia, kufanya character assassination, kushambulia utu wa mtu ni kosa na lazima likemewe. Swala pili, umeuliza kuhusu wagombea kukumbushwa kanuni, na kama wao wenyewe wagombea hawajui kanuni, hili maana yake ni tatizo kubwa zaidi ya tunavyoliona, au wameamua kuzisigina kanuni kwa makusudi. Kanuni zipo, na mimi kwenye maelezo yangu yote ambayo nimetangulia kusema hapo awali, mimi nimezungumza zaidi kwa sababu mimi kama mwanachama nimezungumza zaidi kwa wanachama na wapambe. Wako wanachama na wapambe ambao hawajui kanuni, au kama wanajua wanaamua kuzivunja kwa makusudi. Kwa mfano, kuna mwenyekiti wa mkoa mmoja aliamua kumshambulia mmoja kati ya wagombea in person, yani ameshambulia mpaka familia yake. Hiyo sio sawa. Sasa ikifikia hiyo hatua, maana yake huyu amekiuka kanuni. Kwa hiyo swala kwa nini hawajachukuliwa hatua ndani ya chama, hatua zinachukuliwa kwa ngazi tofauti tofauti kulingana na hadhi ya aliyekiuka hizo kanuni. Kuna watu ambao hatua zao zinachukuliwa katika ngazi ya tawi, yani tawi wanamalizana na wewe. Kuna wanaochukuliwa hatua katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya jimbo, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya kanda, na kuna wengine wanachukuliwa hatua katika ngazi ya taifa. Bali mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga amechukuliwa hatua, lakini hatua zake zimechukuliwa katika ngazi ya kanda. Sasa hapa swali labda liwe, kwa nini kanda ya Serengeti imeweza lakini kanda zingine zisiweze? Kwa hiyo huu unaweza kuwa ni wito pia kwa kanda zingine kuchukua hatua, na kanda zikichukua hatua maana yake tunapunguza pia mzigo wa hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa na sekretarieti makao makuu. Swali la tatu umeuliza kuhusu sera za wagombea, na ukatamka vizuri kwamba wagombea wamejinadi kwa sera zao. Je, mimi nafikiri ni nani ameeleza sera nzuri kuliko mwingine? Mimi niseme tu ya kwamba aliyeeleza sera nzuri kuliko mwingine kuelekea uchaguzi wa tarehe 21 Januari, wajumbe wataamua. Wajumbe ndio watajua nani ameeleza sera nzuri ili wamchague. Na mimi naamini wajumbe wetu ni makini. Yule ambaye hajaeleza sera nzuri anaweza asipate nafasi ya kuchaguliwa. Kwa hiyo sio
Hili swali ameulizwa Malisa, sio wajumbe. Ameulizwa wewe.
mimi nasema anayepaswa kuamua sera ni nzuri au sio nzuri ni wajumbe, kwa sababu wanamchagua mwenyekiti wa taifa. Mimi Malisa simchagui mwenyekiti aende kuongoza familia yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mwenyekiti huyu aliyenadi hivi amesema sera nzuri, lakini wajumbe wakaenda tofauti. Kwa hiyo mimi msimamo wangu na mtizamo wangu, wajumbe wataamua mwenye sera nzuri na wampe kura. Mimi nawashauri mwenye sera nzuri wampe kura kwa kadri watakavyosikiliza. Swala la rushwa. Rushwa, ndugu yangu ameuliza akasema tuna tuhuma za rushwa ndani ya chama chetu. Ni kweli ndugu yangu Marwa, kuna tuhuma za rushwa zimesikika. Mimi kama mwanachama siwezi kuwa na mtizamo tofauti wa kushughulika na rushwa nje ya mifumo iliyowekwa kitaasisi. Sasa taasisi imeweka mifumo ya kushughulika rushwa. Wale ambao mna katiba Chadema, fungua ukurasa wa 157, 156 samani, ambayo inazungumza kuhusu mwongozo wa uchaguzi. Kuna kipengele mbili, kipengele kidogo cha pili kinazungumza kuhusu rushwa. Kwa hiyo zimeelezwa taratibu ambazo zinapaswa kuchukuliwa kwa mgombea ama wapambe wa mgombea wanaotuhumiwa kwa rushwa. Sasa mimi ninachoshauri kama mwanachama na mwanachama mwenye mapenzi ya dhati kabisa ya kuona hiki chama kinaendelea kuwepo kwa ajili ya matumaini ya Watanzania wanaokiamini, viongozi wa chama kwa maana sekretarieti ya Chadema ichukue hatua kwa tuhuma ambazo zimetolewa. Kama tunavyofahamu, tuhuma zinapaswa kuchunguzwa. Kwa hiyo uchunguzi utakapofanyika, Taratibu za chama zimeeleza kwamba uchunguzi ukifanyika utafanyika kwa muda gani, atakayefanya uchunguzi ni nani, watuhumiwa wataitwa, wataulizwa, kama kuna ushahidi utawasilishwa, na baada ya hapo chama kitatangaza kuchukua hatua. Kwa hiyo mimi siwezi kusema wachukuliwe hatua gani wakati hatua hizo zimeelezwa kwenye mwongozo. Kwa hiyo nashauri uongozi wa chama, sekretarieti ya chama isimamie mwongozo, watu waliotuhumiwa kwa ajili ya rushwa waitwe, taratibu zifuatwe, wahojiwe, wasikilizwe, kama ushahidi upo uwasilishwe na hatua zichukuliwe. Na kama ushahidi hakuna, waliotoa hizo tuhuma wachukuliwe hatua. Swala la mwisho la ndugu yangu amesema zimekuwepo tuhuma nyingi ndani ya hiki chama. Ni kweli zimekuwepo tuhuma nyingi. Tuhuma nyingi. Nafikiri nyingine ni hizi ambazo tumezizungumza. Lakini ameniambia 90% ya hizo tuhuma ni za kweli. Kwa hiyo kwa nini mtu anayetuhumiwa sana aendelee kuaminiwa? Sasa mimi mpaka sasa hivi sijui anayetuhumiwa sana ni nani. Labda niye mniambie. Ila ninachojua ni kwamba pande zote mbili zinatuhumiana kwa mambo tofauti tofauti. Yaani nazungumza pande mbili kwa maana ya wagombea wakubwa wawili ndani ya chama. Tuna wagombea watatu. Tuna ndugu Odero, tunaona wengi mnamsahau, ndugu zangu waandishi wa habari pia hamumpi airtime. Bwana Odero si Odero, ni mwanadarasa mwenzangu. Kwa naye pia anastahili kuzungumzwa kwa sababu naye ni mgombea. Kwa hiyo tuna Mheshimiwa Freeman Mbowe, tuna Mheshimiwa Tundu Lissu, tuna Bwana Odero si Odero. Bwana Odero naye anagombea wenyekiti. Tulikuwa na Bwana Mapunda ambaye alikosa hela za fomu, kwa hiyo yeye hakupitishwa jina lake. Kwa hiyo tunaenda kupiga kura kuchagua mmoja kati ya hao watatu. Kwa hiyo huenda labda kura zikamdondokea Odero, who knows? Au zikamdondokea Mheshimiwa Lissu ama zikamdondokea Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini nasema tarehe 21 tukienda kupiga kura. Ndugu yangu ameuliza kuhusu tuhuma za, amesema makundi mawili. Na najaribu kuwashuma, alikuwa anamaanisha kundi la Mheshimiwa Lissu labda na kundi la Mheshimiwa Mbowe. Sina hakika kama kundi la Mheshimiwa Odero lina tuhuma, sina hakika. Lakini kama haya makundi mawili yana tuhuma, na ndugu yangu amesema kuna kundi ambalo tuhuma zake ni za kweli kwa zaidi ya 50%. Mimi binafsi swala hili siwezi nikalisemea kwa sababu sijui aliyepima ni nani. Yaani aliyepima kupata hizo 50% za tuhuma kwamba hizi ni za kweli ni nani. Lakini pili, ni nani amethibitisha ya kwamba kati ya makundi yanayokinzana sana ni kundi lipi lina tuhuma za kumzidi mwenzie. Sisi tunaweza tukasema labda kundi A linatuhumiwa zaidi kuliko kundi B. Lakini ukienda kukaa na kundi B pengine wanatuhuma na kwamba sisi tunazo tuhuma nyingi kuliko kundi. Sasa mimi ninachokisema, whether tuhuma hizo ni za kweli au sio kweli, lakini tuhuma ambazo zinahusu mustakabali wa chama zifanyiwe kazi na secretariat. Kwa sababu secretariat yetu inapaswa kuwa impartial, yani objective, haipaswi kuwa na upande. Kwa hiyo naamini kwamba secretariat kama kuna tuhuma ambazo ni za kweli, bado tuna siku 8 kuelekea uchaguzi. Ndugu yangu Maro akawa ananiambia siku zimeisha. Ndugu yangu, siku hazijaisha. 2009 tunafanya uchaguzi wa mwenyekiti wa Bavicha, unakumbuka kilichotokea? Watu walienguliwa jukwaani, yani tunaenda kwenye uchaguzi na watu wakaenguliwa. Kwa hiyo kama watu waweza kuenguliwa jukwaani na sasa hivi tuna siku 8 kabla ya uchaguzi, we still have time. Kwa hiyo kama kuna mtu anatuhuma na tuhuma zikaonekana ni genuine, mimi ushauri wangu hatua zichukuliwe. Lakini kuniambia ni kundi lipi lina tuhuma zaidi ya kundi jingine, kitu pekee ambacho na uhakika nacho ni kwamba kundi la Bwana Odero lina tuhuma kidogo au halina tuhuma. Lakini makundi yaliyosalia, kundi la muunga mkono Mheshimiwa Lissu na kundi la muunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe, yote yanatuhumiana. Kwa hiyo kama yanatuhumiana, hizo tuhuma ni wajibu wao wanaotuhumu kuthibitisha. Ni kanuni kabisa ya kawaida ya kisheria. The cardinal principles of law inasema kuna kanuni za msingi za sheria ziko nyingi. Moja inasema the one who alleged must prove. Ukituhumu ni jukumu lako kuthibitisha. Kwa hiyo unathibitisha wapi? Sekretarieti ya chama iwaite wanaotuhumu, iwape nafasi wathibitishe tuhuma. Wakithibitisha tuhuma, basi wale wanaotakiwa kujibu watapewa nafasi ya kujibu, na ikibainika ni kweli wachukuliwe hatua. Asanteni.
Amani, kabla hujatoka, nifikirie labda kwenye majibu yako utajenga msingi.
Sasa umeshasema uchaguzi wa Chadema una kanuni na taratibu, unaongozwa na katiba. Mimi maoni yangu hivyo vinavyoongoza uchaguzi.
Hatuzungumzii uchaguzi, tunazungumzia hoja inayozungumzwa kwa sasa. Je, kwamba ndani ya Chadema katiba iwe, kuna haja ya kuwa na ukomo wa uongozi au kusiwa na ukomo wa uongozi? Maoni yako wewe ni yapi? Kwa mtazamo wako wewe kwenye hilo?
Mimi natoa maoni kama mwanachama wa Chadema, sitoi maoni binafsi kama.
Ndiyo.
Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba ili tuweze kuweka ukomo ama tusiweke ukomo, tunahitaji kufanya marekebisho ya katiba. Sasa kama tunataka kufanya marekebisho ya katiba, maana yake ni kwamba tunahitaji kuitisha vikao halali vya kufanya hayo marekebisho ya katiba. Na hivyo vikao halali vitaamua, ambapo mimi sio mjumbe.
Swali letu ni kwamba wewe, je, mtazamo wako Chadema inapaswa kuwa na ukomo wa uongozi au haipaswi kuwa na term limit? Hilo ndio swali letu.
Labda kwenye kurudisha swali la George, mjumbe ungekuwa na kuuliza wewe binafsi,
Naam.
Yes.
ukomo uwepo au usiwepo, ungejibu nini?
Au siwepo.
Ningewajibu kwamba mimi kusema ukomo uwepo ama usiwepo haiwezi kuondoa ukomo au ikaweka ukomo. Wanaoweza kuondoa ukomo au kuweka ukomo ni wajumbe wa kamati kuu na mkutano mkuu, ambao hao wakiwasilishiwa hoja wanaweza kuamua ukomo uwepo ama usiwepo. Kwa sababu mimi Malisa naweza nikaamua hapa sasa hivi. Sikiza vizuri, sikiza vizuri. Naweza nikaamua Malisa akasema mimi nataka ukomo uwepo kwa mfano. Alafu tukaenda kwenye mkutano mkuu, mkutano mkuu akasema nataka ukomo uwepo. Maana yake nimepoteza karoli zangu bure. Yaani I have spoken empty words. Lakini naweza nikasema pia ukomo usiwepo. Tukaenda kwenye mkutano mkuu tarehe 21 wakaamua ukomo uwepo. Kwa hiyo ninachoweza kusema mimi ni kwamba kauli yangu haitabadilisha ukomo ndani ya Chadema wala kuondoa au kuweka. Badala yake vikao halali vya chama ndio vyenye maamuzi ya kuamua ukomo uwepo au usiwepo.
Hoja yetu sio kwamba Malisa hujatuelewa.
Na kwa kuwa tunakwenda tarehe 21
Hoja yetu sio kwamba wewe uamue uiamulie chama. Hoja yetu sisi, maoni yako wewe kama mwanachama wa Chadema ndani ya taasisi yako. Je, una support term limit au hausupporti? Whether kwamba maoni yako wewe yatabadilisha hiyo kitu au hayatabadilisha.
Maoni
Labda tu kama ungepata nafasi ya kushauri wana mkutano mkuu wa Chadema, msimamo wako ungekuwa ni upi?
Yes.
Ungewashauri ya kuwa wabadilishe katiba ya sasa ambayo kwa kiwango kikubwa watu wengi sasa wanailalamikia ya kuwa haiwatendei haki, ya kwamba kuwepo kwa ukomo wa uongozi ndani ya katiba ya sasa.
ningewashauri wajumbe wa mkutano mkuu wenzangu ya kwamba kwa sasa hii katiba mimi bado naendelea kusimama kwenye taratibu za chama zilizoandikwa na kupitishwa na vikao halali. Hizo naendelea kuzisimamia. Kwa siwezi kuwa na mtazamo tofauti na kanuni na taratibu na chama za chama ambazo zimepitishwa.
Je, kelele za watu wengi ya kwamba wanataka sasa kuwepo kwa ukomo wa uongozi ndani ya chama chako, unahisi ya kwamba kelele zao zinatija?
Sio kelele za ukomo peke yake. Ninajibu kwa kifupi maana yake nina safari. Nimeshamwambia Bwana Marwa kiacho na training nitanipeleka nije kidogo. Ninaamini mimi kama mwanachama wa chama cha Chadema na mtu mwenye mawazo huru, ninaamini kwamba chama chetu kinapaswa kinapitia mabadiliko mengi tangu tumeanza wakati chama kimeasisiwa mwaka 92 mpaka leo. Katikati ya hii safari kumekuwa na mambo mengi au mabadiliko mengi ama mawimbi na kadhalika. Kwa katikati ya mabadiliko hayo kuna vitu vinatokea, vinaongezwa na kuna vitu vinapunguzwa. Miaka michache tu iliyopita wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya chama walikuwa wanaenda kuombwa kugombea.
Mimi nakumbuka nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa chama nikiwa mwanafunzi wa kidato cha 4. No, samahani, mwanafunzi wa kidato cha 5.
Hoja ni kwamba kelele zao zina tija.
Na ni subiri pole pole tunakwenda.
Umesema hata wewe kwamba muda wako ni mfupi.
Maana yake ni kwamba, lakini leo subiri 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 ndugu yangu. Tena pole pole ndugu yangu Odemba. Nazungumza 2007 nikiwa mwanafunzi wa kidato cha 5, nilitafutwa na marehemu Mheshimiwa Vincent Rimoi, alikuwa naibu meya Moshi. Akaniomba niwe nikagombea nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu wa chama kupitia wilaya ya Moshi. Na nilikuwa mgombea peke yangu na nikashinda. Sasa leo ujumbe wa mkutano mkuu wa chama wagombea walikuwa zaidi ya 15 mwaka huu. Maana yake nini? Kwa jimbo lile la Moshi. Maana yake ni nini? Chama kinakuwa. Kinapokuwa mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo mabadiliko yanapotokea lazima chama kiweze kuaccommodate hao mabadiliko. Kwa hiyo katika kujibu swali lako, hizi maoni ya wananchi kuhusiana na ukomo madaraka na mambo mengine, mimi nachoweza kushauri chama kisikilize hayo maoni na kuyapima. Kadri ambavyo wameweza kufanya mabadiliko kwenye mambo mengine, wanaweza kufanya mabadiliko pia.
Wewe ukiwa kama mwanachama umeyapimaje? Ukiyapima yana uzito kiasi kwamba unaweza ukawa sehemu ya kuishawishi chama kuiatilia maanani?
Maoni hayo kuwa na uzito ama kutokuwa na uzito haiwezi kupimwa na Malisa peke yake. Lazima kuwe na vyombo, lazima kuwe na vyombo ambavyo vitakuwa assigned na chama kwa ajili ya kusikiliza.
Lakini ukiwa kama sehemu ya wanachama.
Ni kama ambavyo wakati tunadai katiba mpya ilibidi iundwe tume ya Jaji Warioba kama tunavyofahamu. Ikapita kwa kukusanya maoni, tume ikarudi na majibu kwamba kweli hawa watu wanataka katiba mpya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hapa maoni yana uzito, lakini kumbe ni mtizamo binafsi. Lakini naweza kusema maoni hayo kuwa na uzito au kusiwe na uzito, mimi nashauri chama kiwe na mechanism ya kuweza kuyapima na yasipuuzwe.
Manake kama ungekuwa hauna imani na maoni yako, hata hiki ambacho umekieleza sasa usingekieleza. Hii inamaanisha kwamba una imani na maoni yako, na hata sasa Watanzania pengine wangekuwa na imani na maoni yako juu ya hili kama ungeiweka bayana.
Na imani na maoni yangu
Yapi maoni yako sasa
kuhusiana na
na hiki ambacho tunakuuliza kuhusiana na kuishauri chama chako kubadilisha katiba hapo kwenye kipengele cha ukomo wa uongozi?
madaraka. Mimi nashauri chama kisipuuze maoni ya wananchi, lakini pili, tuendelee kuheshimu katiba hii ambayo inatupeleka kwenye uchaguzi, kwa sababu katiba inafanywa marekebisho kwa taratibu, na taratibu hizo zinafanywa na wanadamu, sio miuni. Kwa hiyo watu wanaweza kukaa na kufanya marekebisho kama ikionekana haja ya ukomo madaraka ipo, vikao vya chama vinavyohusika kisheria vikae na vifanye hivyo.
Swali hapa kidogo. Samahani kidogo la mwisho tu. Umesema kwamba katiba ifanyiwe marekebisho. Sasa wewe kwa mtazamo wako ni kipengele kipi ambacho kifanyiwe marekebisho katika hiyo katiba?
Anyway, nashukuru sana kwa swali zuri. Katiba ya chama ni kiumbe kinachoishi. Kwa kinaishi kutokana na nyakati na mambo mengi. Maoni ya wananchi ama wanachama kuhusiana na katiba yanaweza kupelekea marekebisho ya katiba. Sasa kwa mfano, tumesikia hapa kuhusu swala la ukomo ama kusio na ukomo. Tumesikia hapa maoni ya kuhusiana na baadhi ya kanuni ndani ya chama ambazo ziko kikatiba kusikilizwa. Mimi nashauri kuna mambo mengi sana kwenye katiba yetu yanapaswa kufanyiwa marekebisho. Na moja, kama umesikiza vizuri, nimeeleza kuhusiana na makosa ya kimkakati ambayo tumeyafanya kwa miaka mingi kuruhusu kwenda kwenye miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu. Hili ni swala la kikatiba, maana katiba ndio inatamka na kuweka muda wa uchaguzi za ndani ya chama. Kwa hiyo umeuliza ni kipengele gani specific? Viko vingi, lakini hiki ni mojawapo kwamba tunaweza kama chama kuamua kwa mujibu wa katiba kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi baada ya uchaguzi mkuu. Hilo ni moja. Lakini jingine ni hilo ambalo limezungumzwa na ndugu yangu Odemba kwamba je,